Sasa tuvuke mipaka hadi nchini Somaliland ambako wakazi wanajiandaa kufanya uchaguzi mkuu wa urais siku ya Jumatano baada ya wiki hii. Mwanahabari wetu Jeff Kirui amekita kambi mji mkuu wa Hargeisa kutuarifu na maandalizi ya kile kinachojiri. Jeff, vipi maandalizi ya uchaguzi mkuu wa urais yanaendeleaje huko nchini Somaliland?
Hujambo, hivi sasa tuko katika makao makuu ya Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi nchini Somaliland, na hali ilivyo sasa ni kwamba maandalizi yako kwenye mida ya lala salama. Kama unavyoona ni kwamba vifaa vya kupiga kura vinasambazwa kwenye vituo vya kupiga kura, na awali tulizungumza na mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi akitueleza jinsi serikali na pia tume hiyo imejiandaa kufanya uchaguzi huu.
The final deployment preparation have begun 4 days ago when the equipment and supplies were being deployed from a national level to regional level, then from regional level to district level. So from tomorrow onwards, the deployment will be at a district level down to polling station level. So the deployment includes voting equipment, materials, stationery. It includes staff at the polling station. It includes security. It also includes voter education materials and resources.
Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hii ya uchaguzi Musa Hassan, anatuarifu kwamba vituo vya kupiga kura vitafunguliwa mwendo wa saa 1 asubuhi na vinatarajiwa kufungwa mwendo wa saa 12 jioni. Ila yeyote ambaye atakuwa kwenye foleni atapewa fursa na nafasi ya kutekeleza wajibu wao kikatiba.
The polling station closes, then the counting starts at the polling station with the presence of the political parties and political association agents.
Baada ya vifaa vya kupiga kura kusambazwa kwenye vituo vya kupiga kura, idara za usalama pamoja na tume hii ya uchaguzi itafanya hima kuhakikisha usalama wa vifaa hivyo pamoja na usalama wa wakazi. Na tunaarifiwa kwamba siku ya kupiga kura usafiri utakuwa unasitishwa kwa magari ambayo hayana sajili maalum ambayo inatambulika na tume hiyo ya uchaguzi ya Somaliland.
So the main purpose of that is to ensure that there's peace and there's security. That's why we have restricted the movement for the 24 hours during the voting day.
Na ilivyo sasa sina la ziada ila kurejesha kwenyu studioni.
Asante sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo kutoka nchini Somaliland. Bila shaka utakuwa unatupasha kinachojiri kwenye